Top story sasa hivi ni kile ambacho amekiposti Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wengi sana wameshtushwa bwana baada ya posti yake na kumposti mtoto wake kwa mara ya kwanza ambaye anafahamika kwa jina la Zuleha, mwenyewe anamuita Zuleha Konde Girl. Baada ya kumposti mtoto wake kwa mara ya kwanza, comments zilikuwa nyingi kwa mashabiki, lakini pia ule ujumbe mrefu sana mwisho alikuja kumalizia kwa kumuomba msamaha Sarah. Lakini kumekuwa kuna maswali mengi sana hapa, lakini pia amemuomba msamaha mtoto wake kwa kutokuwa proud na yeye kwa mwaka mmoja na miezi 7, na ameandika maneno mengi sana. Nishakusogezea hii story hapo mwanzo. Sasa baadaye tena Sarah naye alikuja kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii posti inadaiwa bwana ni kwamba imemlenga Harmonize, lakini kwenye caption yake hakumtaja jina Harmonize wala hakumtagi Harmonize, lakini kutokana na kile ambacho amekiposti Harmonize na hichi ambacho amekuja kukiposti Sarah baada ya posti ya Harmonize, wambea wameconnect dot bwana na kusema kwamba hii huenda ikawa imelengwa kwa Harmonize. Na kwenye ukurasa wake wa Instagram Sarah aliposti picha ambayo inaonyesha matokeo ya DNA, matokeo mawili yani ya DNA ambayo yanaonekana hapo. Lakini pia baada ya hiyo posti caption yake ilikuwa ni hii: Mungu wangu, watu kweli wamevurugwa. Mara mbili wamepima DNA ya mtoto bado majibu ni negative. Ila kwa kuwa umeshindwa kupata mtoto, umeamua kujipa mtoto asiye wako. Hongera kwa adoption. Utakuwa na roho nzuri, hukujua jinsi ya kutunza mke sababu ya maovu yako. Natumai utajua kutunza mtoto. Ukome kuongopea mashabiki zako. Da, I post it in Swahili language so everybody will understand. Hiyo ilikuwa ni caption ya Sarah baada ya kuposti majibu ya DNA. Lakini kwenye comment hapa, kama tunavyojua bwana, kuna waombea wa jiji bwana. Ukisikia Karima Story basi moja kwa moja kichwani kwako kinakujia kitu cha umbea umbea hivi na story zote ambazo zina trend. Sasa pia Juma Lokole naye alikuja kucomment, lakini comment ya Karima Story alikuja kucomment kumekucha. Baadaye kichefuchefu Juma Lokole alikuja kucomment na kuandika kwamba mwandiko wa mwanaume huu, kwa herini, sitaki kujichosha mie. Na akaja tena kucomment na kuandika wa yafikisha viewers milioni 5, msiache kusikiliza wimbo bora wa kufungia mwaka. Sasa hizi comment pia za Juma Lokole zinawachanganya mashabiki. Najipa maswali mengi sana hapa kwa sababu alivyosema kwamba mwandiko wa mwanaume huu, kwa herini, sitaki kujichosha mie. Sasa maswali yanakuja kwamba kama mwandiko ni wa mwanaume, Juma Lokole unataka kutuambia kwamba huenda ikawa hii ni kiki kati ya Sarah na Harmonize, au wanatuektia. Inabidi pia tumtafute Juma Lokole atuambie bwana hiki kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, tupige naye story kwa ukubwa zaidi. Mimi nitahakikisha kwamba tunampata Juma Lokole na tunazungumza naye kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi na kinaonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Hata pia unaweza kuniambia hapo kwenye uwanja wa comment, je, wewe umeionaje, umeichukuliaje hii baada ya posti ya Harmonize na baadaye Sarah amekuja kuposti, amemlenga moja kwa moja Harmonize au amemmaanisha mtu mwingine? Bisifahamu, lakini inadaiwa hivyo bwana, wauni wameconnect dot na kusemekana kwamba hii posti bwana inamuhusu moja kwa moja Konde Boy Harmonize. Dondosha comment yako hapo. Mimi naitwa Eid Mula, usahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata story yote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea. We out here.